Residents of Isiolo and Meru counties say that conflict there has slowed down their lives, grounding businesses and making it a dangerous affair to venture out. KTN's Carol Nderi visited the border area to find out from the ordinary folk why it is so hard for them to find peace.
The inter-community conflict along the Isiolo-Meru border has left the two warring communities, the Borana and the Meru, on edge. Now, this is one of the major roads leading from Isiolo County to Meru County, and the situation has been chaotic for some time now. Businesses have been disrupted and regular activities are not what they usually are. And the fear from the residents is that the situation might escalate if the government agencies do not step in to intervene in this conflict.
Tumeuawa watu zaidi ya 20. Saa hii ni kwa mazishi tunaenda, hatujui kwa kuelekea, hatujui ni nani atatusaidia. Hatuna baba wala mama.
The tension seems to have spilled over to Isiolo town for the better part of Friday as youth from both Borana and Meru communities clashed.
Ng'ombe yetu ikikwenda kula nyasi tunakatakatwa. Unasikia?
Damu zinamwagika na huko na huko, na vita zinakuliwa huko huko, inaletwa town ndani.
In Mutuati, Regina Mushoki is mourning the loss of her husband, Julius Mutuma, who will be buried Monday the 2nd November, together with 4 others who have died in this locality of Mutuati due to the conflict.
Bwanangu ndio mchungaji wa ng'ombe, na hata yote inaenda, na hata wewe ana
Wangu alikuwa mchungaji wa ng'ombe. Sisi hatukuwa uvumbi na yoyote na Borana. Ni uvumbi siku ile ambayo mliingia ni kukuja tu ni kuchukua ng'ombe yetu na kuua watu wetu, wakaenda na kama ng'ombe kama 700 hivi na kitu.
The residents of Mutuati, who are agro-pastoralists, claim that Borana herders released their livestock into their farms and fatally wound those who questioned their move.
Wakati wanapewa bunduki ya kutufanya kila saa to to to. Hiyo mahali wanatoa bunduki, hata serikali tafadhali tunaomba, hata sisi tunataka kupewa bunduki.
Tangu hivyo vitu viende, hatujawaona MP hapa, hatujaona gavana hapa, na tunaangamia.
Those from Isiolo, however, argue their case out.
Sisi hakuna mahali ya kuchunga ng'ombe, ardhi yetu imechukuliwa.
Tunataka serikali ya Kenya hii atusaidie sisi tunaishi namna gani kama Meru naleta fitina.
Accusations and counter-accusations are being hurled back and forth between residents of the two communities.
Simba akiamka Waborana wataumia, na sisi ni ndovu tunang'oa kila kitu.
Serikali wako kando, saa ile maneno imechafuka, ndio serikali wanakuja kutuvunja vunja mguu hapa hivi.
So far, 10 people have died since the latest conflict erupted along the border, 5 from Meru and 5 from Isiolo. Isiolo County Commissioner George Natembeya says various triggers keep reigniting the conflict.
Wizi wa mifugo, na pia kuna swala nyeti la mpaka kati ya kaunti ya Isiolo na Meru. Na wanasiasa pia wamechangia kwa sababu wamekuwa wanatoa matamshi ambayo ni ya uchochezi kidogo.
We meet up with Benjamin Nzioka, the Deputy County Commissioner in charge of Igembe North, while on his way with other security officers to quell the clashes.
Atuambie haki yetu kwanza tutapata na sisi tutatoa ma.
These comments are very unfortunate, and we are telling the leaders to be careful on what they say.
With each side calling for voices of reason from their leaders.
Sasa wenye siasa ndio wamepanga hii mambo yote, wanatumiza raia.
Hawa ndio wanachochea sisi na Meru tupigane.
Hata kama wako na mapaka yao, sisi hatutaki kujua. Hiyo ni maneno ya serikali, sisi ni raia.
Those who have lost their lives in the conflict have done so to bullets fired by rivals from either community.
Tumeamua kwamba kwa sababu hizi bunduki ndizo zinaleta tabu nyingi, tumeamua kwamba tutaanza kuzichukua, either wataleta voluntarily ama tutachukua kwa nguvu.
There are also fears that some individuals have an interest in the LAPSSET project and in the interest of possible compensation would want others evicted out of the prime parcels of land.
Tayari imefanyiwa aerial mapping na imefanyiwa demarcation na wenyewe wako na cheti zao na sio watu wa Isiolo.
We don't trust them. I think this is the high time that the chairman of LAPSSET should be changed, because we cannot continue having a chairman who is partisan.
We are talking about the law, which is constitutional. I mean, And if you are not following constitution, we are not in a lawless state.
These claims are, however, unsubstantiated. Well, they say that this is not the first time for the inter-community clashes to occur.
The boundaries has to be delineated, and there was an agreement. Meru County government contributes 5 million, then the Isiolo government contributes 5 million.
Governors from both counties have so far issued statements over the matter, calling for the intervention of the national government in resolving the problem.
And it's unfortunate that the situation has been escalated by utterances from some of the leaders from Meru County.
And unless a long-lasting solution is found, watu people watamalizwa huku.
Leaders from both counties are engaged in a series of security meetings so as to bring the matter to an end. Carol Derry, KTN News.